Gavana wa Marsabit Mohamud Ali pamoja na gavana wa zamani wa kaunti hiyo Ukur Yatani ni miongoni mwa watuhumiwa 11 waliokamatwa na kuhojiwa na maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi nchini. Washukiwa hao wakihusishwa na tuhuma za ufujaji wa shilingi bilioni 8.2. Hata hivyo, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge, washukiwa waliachiliwa baada ya kuhojiwa.
Baada ya kukamatwa nyumbani kwake mjini Marsabit na maafisa wa EACC, gavana wa Marsabit Mohamud Ali alisafirishwa hadi afisi za EACC mjini Isiolo, akikamatwa pamoja na maafisa wanne wakuu wa kaunti hiyo. Walihojiwa na kuandikisha taarifa kuhusiana na madai ya ufujaji wa shilingi bilioni 8.2. Haya yakijiri Isiolo, jijini Nairobi, aliyekuwa gavana wa Marsabit na waziri wa zamani Ukur Yatani naye alifikishwa makao makuu ya EACC. Ukur akiwasili akiwa ameandamana na mawakili wake. Baada ya kufika kwake, washukiwa wengine watano wakiwemo wake zake Gavana Ali walifikishwa, na baada ya saa 4 hivi Yatani akiandamana na mawakili wake waliondoka na kuwahutubia wanahabari.
He has not been confronted with any charges at all for the entire period we have been here. He has not been asked any questions in relation to any charges. What has been going on is that there are investigations relating to the county of Marsabit.
The drama around it, including raiding his home in Karen, his rural home in Marsabit, and other offices in the city, the drama was totally unnecessary.
Our client is willing and would be willing to attend any time without compulsion. So that show of force, that show of intimidation is not necessary. And we've pointed that out to the EACC.
EACC wakisema washukiwa wote 9 wameachiliwa kwa masharti ya kufika mbele yao wiki ijayo.
This is a part of the wider investigation that is targeting Marsabit County government, taking into account that complaints have been made about the county, including in the reports that have been made by the Auditor General and other matters that have been discussed before the Senate.
Gavana Ali pia amekashifu namna operesheni hiyo ilivyoendeshwa, akisema yuko tayari kushirikiana na EACC kwa uchunguzi.
They must not be dramatic the way they did in the morning. But my caution is, in the morning the family was traumatized. And the first lady of the county had to be ushered to Integrity Center also. Me, I am the public figure. Why should my family be harassed?
EACC imesema hatua zitachukuliwa baada ya uchunguzi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.